Nani?
Mie babako.
Nakuja.
Unajua
Eh?
vipi? Vipi? Uko sawa?
Baba niko sawa.
Unajua nimekaa nimewaza mwanangu,
Mm.
sipati majibu. Mama yako mdogo kwa jinsi alivyokuwa ananiheshimu, akichelewa kwenda sokoni hata dakika 30 akija ataomba msamaha na anamwambia mke wangu nimekusamehe, basi atajisemesha labda nimekuuzi mme wangu, umekasirika ndani kwa ndani. Lakini hii sasa sio kawaida yake.
Mm.
Mimi napata pressure, naumia. Mama yako mdogo nampenda sana, hali hii inaniuma sana. Mtu anapotea mzima na miguu yake, anapotea tu bila sababu. Hapa nilikuwa nakuja, labda una wazo lolote umelipata au la, una kitu chochote tushauriane sasa, maana hatuna cha kufanya.
Mm. Lakini baba, yani mi kikubwa tu niliona tu tuzidishe dua, atarudi tu mama.
Hivyo unahisi mamako mdogo anaweza akaenda wapi? Anaweza kunisaliti kweli?
Mm.
Anaweza kunichiti kweli? Sasa atakuwa ameenda wapi?
We mzee kapumzike tu.
Pia na wewe punguza pressure.
Eh.
Punguza pressure.
Mm.
Utapata shida ya pressure, utaleta shida nyingine tena hapa.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Jikaze. Kamugisha.
Na, mm.
Yaani unajua hadi kulala huko kwangu najisikia vibaya, naogopa.
Mm.
Sijui leo nilale huku tu. So lale tu huku.
Ah, we kalale tu mzee wangu kule.
Na wewe ulale sasa, punguza kuhema hema.
Eh, eh.
Sawa eh?
Baba,
Mama.
mbona mpaka saa hizi uko hapa mwanangu? Hebu fanya ukalale.
Mama, vinalalika? Unafikiri sipendi? Haya, huko ndani nawezaje kulala? Mke wangu sijui yuko wapi saizi, sijui yuko kwenye mabarafu, ashamtia mabarafu, sijui tayari yuko kwa Mruganzira, sijui. Usingizi hauji, yani kila nikijaribu kuupwesa havipweseki, yani hivi macho ukifumba anajaa yeye kwenye mboni. Mama, siwezi kulala. Yani leo na wakati mgumu, napitia magumu sana.
Unakumbuka ulichoniambia?
Hapana.
Uliniambia Mwenyezi Mungu katuambia hivi, tuwe na subira na imani.
Ni kweli mama, na ndio maana tupo kwenye kusubiri. Ndio maana nasubiri hapa, hata usingizi sina. Mimi nikutoe hofu mamangu, wewe ingia ndani lala. Lakini mie kulala chumba ambacho miaka yote ya ndoa yetu tuko wawili, ashiakum si matusi, leo nikalale peke yangu mamangu, haviwezekani. Nikiingia huko ndani najitisha mwenyewe, kuna sehemu kuna henga ya nguo naona kaka simama, yani vyantisha huko ndani, yani hapakaliki kabisa huko chumbani kwangu. Hapa ninachotaka kukifanya sasa, nataka nikae hapo nje nizunguke zunguke, huenda akaja usiku, na tumezurura sana, tumechoka. Usiku akija tukapitiwa na usingizi tukamkosa. Kwa hiyo wewe niache mimi, kifupi leo sitalala. Yaani aje asubuhi, aje saa hizi, atanikuta niko macho, yaani ng'adu kwa ng'adu. Kwa hiyo nikutoe hofu mama yangu.
Mwanangu, kupitia maneno yako hata mimi nimepata kushika hilo jambo la kusema tuwe na subira. Ndio maana unaniona mimi kama vile sielewi elewi, eh? Nikiamini kuwa mwanangu kwa vyovyote vile atarudi. Nimejawa na subira kubwa babangu, kupitia yale yale maneno yako.
Basi nikuongeze neno jingine. Mwenyezi Mungu anasema kheri min Allah, shari min Allah. Kheri ni ya kwake na shari ni ya kwake, na humpa mtihani mwanadamu anaouweza. Mungu ameshatupima, ameona mie na wewe huu mtihani tunauweza. Kwa hiyo acha tuendelee kuwa na subira mama.
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona huwa napona ninapokuacha ndani, unanifariji moyoni, sijaona.
Kamugisha, najisikia vibaya.
Sawa, tulia, umesikia? Tulia, yani tulia, afu vumilia tu, nitafanya kila kitu, utatoka, umesikia? Umesikia mama?
Hapana Kamugisha, naishiwa nguvu.
Tulia basi Bushura, tulia basi, tulia, mimi nitafanya nini?
Moyo, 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 moyo unaniuma.
Sikia, sikia Bushura, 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 tulia mama, tulia, tulia, sikia, tulia, tulia, umesikia? Tulia. Sikia, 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 sikia. Tulia, umesikia mama? Tulia, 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 usifanye chochote. Bushura, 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 Bushura. Mpenzi wangu, Bushura, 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 Bushura.
तू मेरी सामने, मैं तेरा सामने, तेरी आंखों में घर पर चुप।
Niache. Kwani na huruma. Mkopo nimekopa jana tu, leo mnanidai na kunidhalilisha hivi. Nipeni muda nitalipa.
Taratibu unaojua. Kopa, lipa.
Acha huruma, mbebe mtupie garini. Amekopa mwenyewe, anatakiwa kulipa. Hakuna huruma.
Toba!
Unasema? Mmewapigia simu ndugu zangu na kuambia kuwa nadaiwa. Kwa nini mmefanya hivyo? Sijapenda. Hata kama mnanidai, kwa nini mwapigie simu ndugu zangu? Mmenikwaza kwa kweli.
Mkwe, lipa mikopo unaodaiwa. Hata mimi wamenipigia, wamenifahamisha kuwa unadaiwa, hutaki kulipa mikopo yako, unawatapeli.
Mama Dunga, mikopo ya mitandaoni sio mibaya, ila unatakiwa kuwa mwangalifu. Kopa kwenye taasisi zilizosajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Ukikosea kama ulivyokosea, itakula kwako karagabaho. Orodha ya taasisi zilizosajiliwa zinapatikana kwenye tovuti ya Benki Kuu. Pia zingatia vigezo na masharti vya mkopo kabla hujachukua mkopo huo, na hakikisha unalipa kwa wakati mkopo wako. Ewe mkopeshaji, pamoja una leseni, hakikisha una kibali cha kukopesha mtandaoni kutoka Benki Kuu ya Tanzania.
Hakikisheni mnabeba TV pamoja na sabufa. Haraka!
Jamani, mbona mnanizalilisha mwenzenu?
Mama, usiniguse nitakuumiza mimi.
Mimi ndo mume wake. Nataka nifahamu nini tatizo.
Huyu mkeo alikopa pesa ili afanye birthday ya mtoto wako Sonjo. Na jana jioni tulikubaliana ndio aanze marejesho. Lakini mpaka sasa hivi tumeona kimya, na ndio maana tumeamua kuja kuchukua mali ambazo aliziandikisha kama dhamana ili kufidia deni.
Toba! Jamani wa Tanzania, tuamke na tujihadhari na mikopo kausha damu. Tuikaushe kabla haijatukausha. Tuache kukopa katika taasisi ambazo hazijasajiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Pia timizeni wajibu wenu kwa kulipa mikopo kwa wakati. Ni haki yako mkopaji kupewa nakala ya mkataba, kuusoma na kuuelewa kabla ya kuchukua mkopo. Epuka kukopa mkopo kuzidi uwezo wako wa kurejesha mkopo huo. Mikopo kausha damu haikubaliki. Kama una malalamiko kuhusu huduma za kifedha, hakikisha unayawasilisha kwa mtoa huduma husika na kisha dawati la malalamiko Benki Kuu ya Tanzania endapo hujaridhika na majibu ya mtoa huduma huyo. Ndugu zangu wa Tanzania, zinduka! Wasiliana na dawati la malalamiko Benki Kuu kupitia namba au barua pepe. Tangazo hili limeletwa kwenu kwa hisani ya Benki Kuu ya Tanzania BOT.